Kuimarisha pato la Mtanzania linalokuwa mwaka hadi mwaka. Tunakwenda kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira hadi chini ya 3% na kupunguza umaskini hadi kufikia angalau 5% kutoka 28% ya sasa. ACT inakwenda kujenga Tanzania ambayo kila Mtanzania atakuwa na hifadhi ya jamii, na hivyo kila Mtanzania atakuwa na bima ya afya na sio vifurushi vya bima ya afya ambavyo vinauzwa sasa hivi kama vifurushi vya simu. Wakati tunajenga uchumi wa nchi, hatutasigana wala kukanyaga haki za raia kwa kisingizio cha kujenga uchumi. ACT inakwenda kujenga mifumo imara ya utoaji haki nchini, yani criminal justice system, kwa kujenga uwezo wa kupambana na rushwa. Tutaondoa vikwazo vyote vinavyochelewesha au kukwamisha dhamana na kufuta kabisa uwezekano wa kubambikiza kesi. ACT itawaachia huru watu wote ambao itabainika walibambikiwa kesi au kufunguliwa kesi za hila, na kwa wale watakaokuwa wamehukumiwa kwa hila tutafuta adhabu zao na kufuta rekodi za jinai dhidi yao. Kwa hata viongozi wa kisiasa waliohukumiwa hivi karibuni, tutakaposhika serikali, moja ya kazi tutakayofanya ni kufuta rekodi ya jinai ya watu wote ambao walibambikiziwa kesi, na wale ambao walilipishwa mabilioni ya fedha watafidiwa fedha zao ili haki iweze kutendeka. ACT inatambua kuwa kwa dhati kabisa changamoto za muungano wetu. Inatambua umuhimu wa muungano imara uliojengwa katika msingi wa heshima na maridhiano. Muungano wa zilizokuwa wa nchi mbili huru zilizounda taifa moja. Chini ya serikali ya ACT Wazalendo, muungano wetu utaimarika zaidi na kushamiri. Tunakwenda kujenga muungano wa wananchi kupitia fursa za kiuchumi badala ya muungano wa viongozi ambao si sawa na wala hauna kuheshimiana. Ili mambo yote haya yafanikiwe, tunahitaji chombo imara kwa maana ya chama imara kipya cha kizalendo na chenye maono ya mbali. ACT Wazalendo ndicho chombo hicho. Ndio maana kupitia jukwaa hili adhimu, ninawaomba viongozi wenzangu tuendelee kuwa wamoja, tujenge na kuimarisha chama chetu ili tuongeze wanachama zaidi zaidi, ili tutakapokamata serikali hivi karibuni tuwe tumejiandaa vizuri zaidi. Sisi ACT Wazalendo tunatamani kuwapa tabasamu la matumaini wa Tanzania wote. Dhamira na njozi yetu ni kujenga Tanzania yenye uchumi unaopaa na yenye watu wenye furaha. Taifa lenye uchumi unaomilikiwa na wananchi wenyewe kupitia vyama vyao vya ushirika na jumuiya zao. Tunataka tujenge utajiri wa jamii, yani community wealth building, ambapo kila mwananchi atafaidi jasho lake. Ndoto hiyo wala haiko mbali sana. Tujiandae kisaikolojia kuipata ndoto hiyo.
Asante baba.
Ndugu wajumbe, chama kizee kilichochoka kilichokuja na kauli mbiu ya hapa kazi tu kimekuwa kikiwezeka kikisikia vyama mbadala vinavyokuwa kwa kasi zaidi nchini, na hasa tulipokuja na kauli mbiu ya kazi na bata. Niruhusuni nitumie jukwaa hili kuzungumzia dhana ya kazi na bata kwa makundi mbalimbali ya kijamii.
Ndio.
Kwetu sisi, kazi kama msingi wa utu ni jambo la msingi sana. Lakini pia kazi hiyo ikishafanyika inapaswa iwe chanzo cha furaha na ustawi kwa mfanyakazi. Hivyo kwetu kazi sio adhabu, bali ni heshima inayojenga taifa, utu na uwajibikaji. Tunataka kujenga taifa linalopenda kufanya kazi na baada ya kumaliza kazi kufurahia maisha na familia, hivyo kujenga taifa imara. Kwa muktadha huo, ACT Wazalendo inawasihi Watanzania wote kwa makundi na umoja wetu mtuunge mkono kwenye jitihada hizi za kuleta tabasamu kwenye familia na kwenye taifa letu. Kwa vijana, Chama chetu kinatambua changamoto ya demografia na jawabu lake kuhakikisha kuwa vijana wanakuwa na ujuzi wa kutosha wa kushindana duniani. Tunatambua ajira nyingi zipo kwenye sekta ya huduma ambayo inaongozwa na ubunifu, yani innovation. ACT Wazalendo ndiyo jukwaa lenu vijana la kufanya mapinduzi ya mfumo wa uchumi ili kujenga uchumi shirikishi unaozalisha ajira nyingi na bora. Kwa wazee, nyinyi mmejitoa muhanga kwa ajili ya taifa letu. Hamstahili kunyanyasika kwenye siku zenu za mwisho duniani. ACT Wazalendo itawajengea mfumo imara wa hifadhi ya jamii ili uzee wenu usiwe mzigo kwa taifa na kwa watoto wenu. Kwa wanawake, nyinyi ndiyo mhimili wa taifa hili, wazalishaji wakuu, walezi wa taifa letu. Chama chetu kinatambua nafasi yenu stahili katika jamii. Nikiwa nimezaliwa na nimelelewa na mwanamke mwenye ulemavu na mpiganaji wa kweli wa haki za wananchi walio pembezoni, marehemu mama yangu Bi Shida Salum, sina namna bora ya kutoa heshima yangu kwake zaidi ya kuongoza chama chenye misingi thabiti ya kumkomboa mwanamke. Kwa wakulima, wafugaji na wavuvi, nyinyi ndio mnalisha taifa letu na kuleta fedha nyingi za kigeni kupitia mauzo ya nje. Kwa miaka 5 sasa, sera za nchi zimewaweka pembeni na hivyo uchumi wenu kusinyaa. Mmesahaulika na mkikumbukwa ni ama kuporwa mazao yenu, kuweka vikwazo vya masoko yenu, kuchoma nyavu zenu na kadhalika. Miundombinu ya barabara, maji, umeme na mawasiliano haiwafikii ili muweze kupata masoko, na wala hamna hifadhi ya jamii kwa mazao yenu. Bajeti yenu wakulima, wafugaji na wavuvi ni kiduchu sana na haitoki yote. Serikali ya awamu ya 5 imemaliza miaka 5 bila kuongeza ekari hata moja ya umwagiliaji hapa nchini, katika nchi nzima, ilhali mvua zinamwagika na kuvunja miundombinu. Gharama tunazotumia kujenga miundombinu iliyoharibiwa na mvua kila mwaka zinatosha kujenga mabwawa ya umwagiliaji yatakayozuia huo uharibifu na pia kuzalisha chakula kingi na mazao mengine ya kilimo. Wafugaji na wavuvi mmeachwa mkijihangaikia. Kufanya mabadiliko ya kisiasa kutawarudishia heshima yenu katika nchi yetu. ACT Wazalendo ndio jukwaa sahihi kwenu kuhakikisha kuwa tunajenga uchumi shirikishi ambao mtafaidika na jasho lenu. Tumeonyesha hivyo kwa vitendo kwa kuwasemea ndani na nje ya bunge. Sasa tupeni fursa tufanye mabadiliko ya kisera kwa kuunda serikali. Kwa wafanyabiashara, nyinyi ndio mnaochochea shughuli za uchumi na kuzalisha ajira, kuanzia kwa wamiliki wa maduka madogo mitaani mpaka kwa mameneja wa maduka makubwa, kutoka kwa wachuuzi na mamalishe mpaka kwa wazalishaji viwandani. Mnaamka kila siku asubuhi kujenga taifa kwa kuzalisha mali na huduma. Miaka 5 ya serikali ya Chama cha Mapinduzi imewaacha hoi kwa kuwabambikia makodi makubwa na kuwafunga jela. Biashara zenu zimeuawa na wengi wenu kukimbia nchi. ACT Wazalendo inataka kuwawekea mazingira bora ya biashara halali, lakini pia kuhakikisha mnalipa kodi zenu na kutonyonya wafanyakazi wenu. Tunataka kuwawekea mfumo rahisi wa kodi wenye kueleweka na unaowapa motisha kuzalisha zaidi ili kuongeza ajira zaidi na kupanua pato la taifa. Kwa Watanzania wanaoishi nje wanaonisikiliza hivi sasa, chama hiki kinatambua kuwa nasaba yenu ni Tanzania licha ya hati za kusafiria mlizonazo. Tunajua mchango mkubwa mnaotoa kwa uchumi wa nchi yetu kupitia fedha mnazotuma nyumbani, yani remittances, ambazo mwaka 2019 zilifikia dola za Kimarekani milioni 502.
Pia tunatambua kuwa wengi wenu huko nje mmepata ujuzi mkubwa wa maarifa na vipaji mahususi kama vile wachezaji wa michezo mbalimbali. Chama hiki kitawaruhusu kuendelea kuwa na uraia wa Tanzania. Uraia pacha sio mjadala tena, bali ni jambo la kutekelezwa chini ya ACT Wazalendo.
Asante baba.
Hivyo tunaomba mtuunge mkono ili tujenge uchumi wa kazi na bata badala ya uchumi wa hapa kazi tu. CCM imeishiwa pumzi, imechoka, tuiondoe.
Iko ICU sasa.
Ni miezi michache imebaki kabla ya kurudi katika kwa wananchi kuomba tena ridhaa. Sisi ACT Wazalendo tutashiriki uchaguzi huo tukiwa na amani na mategemeo makubwa sana ya kushinda uchaguzi, na tutaungana na wenzetu kuhakikisha kwamba kwa nguvu zote tunadai kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi Tanzania bara na Zanzibar.